Yes, e bwana, kwa mara nyingine tena Kibe pamoja na Mungai Eve pamoja na aliyekuwa mshikaji wake au si mtu ambaye alikuwa akiwa anatoka naye hapa, namzungumzia Director Trevor, wameingia tena katika headlines, na hii ni baada ya kuanza kuibuka kwa zile videos ambazo zilikuwa akizifanya Kibe katika zile live sessions zake akiwa anazungumzia juu ya wawili hawa kutokuendana na vitu vingine kama hivyo, akionya kwamba one day watu hawa watakuja kuachana na vitu vingine kama hivyo. So sambamba na vile ambavyo Kibe alikuwa ametabiri, of course it came to pass, au sio? Na imetokea kama vile ambavyo amesema. So what happened, nini ambacho Kibe alikizungumza na kina make sense kwa engo ipi kwa this time around ambapo tayari hilo limeshatokea? Niko hapa kujuza hayo yote, na kabla ya kuanza nikaribisha wewe ambaye bado haujagusa alama nyekundu ya subscribe hapo chini, tafadhali fanya hivyo. Kugusa alama nyekundu ili kusubscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi. Usisahau kulike pamoja na comment katika video hii. Now kama ambavyo tunajua sasa hivi headlines nchini Kenya sasa hivi zinahusu kuvunjika kwa penzi la Director Trevor pamoja na Mungai Eve, na ni moja ya watu ambao walikuwa ni powerhouse kubwa katika content creation nchini Kenya. Of course kuizungumzia YouTube platform imefanya poa kabisa, Facebook pia wamefanya poa na subscribers kibao, ni moja kati ya YouTube channels kubwa sana nchini Kenya, na of course watu hao tayari wamekwisha achana. So Kibe ni moja kati ya watu ambao walikuwa akiwa na comments nyingi sana kuhusiana na watu hawa wawili juu ya vile ambavyo yeye alikuwa anahisi ama anaamini ya kwamba watu hao katika namna moja ama nyingine hawapaswi kuendelea kwa pamoja juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia yale maonyo ambayo alikuwa anatoa Kibe juu ya Director Trevor juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Mungai Eve ambaye alikuwa mpenzi wake kwa kipindi hicho. So Kibe mara nyingi alikuwa akizungumza kwamba watu hao wawili hawaendani, lakini pia Director Trevor ni kama amemkuza sana Mungai Eve kiasi cha kwamba sio tena level yake, amekuwa tena ameshakuwa mtu ambaye amemzidi levels, au sio? Sio tu kimaisha, lakini pia hata yale levels za kimahitaji kwamba Trevor sasa hivi ni kijana mdogo of course, na hawezi aka fulfill kivile vitu ambavyo Mungai Eve anavihitaji katika maisha yake, tofauti na vile ambavyo angekuwa na mtu kidogo ambaye ana umri mkubwa, ana pesa na vitu vingine kama hivyo. Na of course status ya Mungai Eve imekuwa kubwa, au sio? Amekuwa ni media personality mkubwa Kenya, anatambulika na vitu vingine kama hivyo, anapata deals na vitu vingine kama hivyo, unaweza kuzungumza kibao tu ambavyo vimemuongezea status yake, na of course imempa jina zuri na kubwa kiasi cha kwamba Trevor Noah hawezi, Director Trevor hawezi tena, au sio, kuvihandle vitu hivyo, na of course imetokea kama vile ambavyo imetokea, na of course watu wanajaribu ku recite zile videos za Kibe ambazo alikuwa akizungumza. So mengi ni juu ya kile ambacho alikuwa anakilaumu Andrew Kibe juu ya kile kitu ambacho Mungai Eve alikuwa anafanyiwa na Director Trevor, kwamba Director Trevor he was too much into her, kwa kumaanisha kwamba alikuwa ana invest wakati mwingi, ana invest pesa nyingi kuhakikisha kwamba mwanamke huyu anakuwa katika status fulani, at the end of the day mwanamke huyu atakuja kumpita status na at the end of the day ataisha kumwacha, kitu ambacho kweli kimetokea. So watu wanajaribu kureset hizo video na kutizama na kuona je, ni kweli Kibe alikuwa sahihi ama kuwa sahihi, lakini Kibe yeye amezichukua hizo video zote ambazo alikuwa akizifanyia, akitoa maoni yake juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Director Trevor pamoja na Mungai Eve, na of course pale mwishoni kabisa ameweka video fupi ambayo ilikuwa inamuonyesha moja ya villain katika zile movies za Marvel za superheroes, ambapo anasema kwamba watu walikuwa wananiona mimi kama ni madman kipindi kile natabiri juu ya kutokea kwa vitu fulani, lakini at the end of the day vitu hivyo vime come to pass, vimetokea. So it was true, nimefanya vitu ambavyo ni prophetic na of course nimesema, na of course leo hii kimetokea. Director Trevor of course leo pia ame break the news baada ya kusema ya kwamba ni mwaka mmoja umepita tangu yeye na Mungai Eve waachane rasmi, lakini ni vile tu watu walikuwa hawajui ama hawaoni, walisha kuhisi tu, lakini kiukweli ni kwamba yeye Mungai Eve mpaka leo hii tunakuja kujua wameachana rasmi na vitu vingine kama hivyo. Tayari mwaka mmoja umepita. Kipindi hicho chote ambacho kilikuwa kimepita cha mwaka mmoja ikiwa wameachana, hakukuwa na relationship yoyote ambayo ilikuwa inahusiana na masuala mengine romantic baina ya watu hawa wawili, kwa kuwa hawakuwa tena wapenzi, kwa maana ya kwamba walikuwa wanakutana tu na kuifanya kazi, then baada ya hapo kila mtu anaingia kuendelea na vitu vyake, au sio? Watu wengi hapa wamekuwa wakimtaja yule jamaa ambaye alikuwa ametagiwa katika ile moja ya post ambayo alishakuiweka Director Trevor juu ya bwana huyu ambaye anaitwa Agrey Sanyi kama sikosei, ambapo Kibe pia mwenyewe alikuwa anaizungumza sana video hiyo, picha hiyo, na kusema kwamba jamaa huyo alikuwa anajaribu kumtafuta Mungai Eve na vitu vingine kama hivyo. So Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa hapo katikati, lakini at the end of the day director Trevor ameweka hiyo sawa na kusema kwamba yeye na Mungai Eve walikushachana kitambo, so hata hizi habari ambazo zinatoka sasa hivi hazimshangazi juu ya kile ambacho kinaendelea na watu kuzungumza na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndio maneno ya Kibe ambayo amefanikiwa kuyatoa, na of course story nyingine itaendelea kukujia hapa hapo juu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na watu wawili, lakini hasa pia kumhusu Kibe. Endelea ku stick around hapa hapa na sisi kwa kusubscribe na of course usisahau kulike pamoja na comment. Endelea kuwa pamoja nasi, stick around kwa kuendelea kutazama videos kibao zinazopatikana hapa. Thank you so much.